Washambuliaji ambao ni wachache sana hapa Tanzania wanaaminika na baadhi ya mashabiki wanaposajiliwa katika vilabu vya Simba na Yanga, basi akisajiliwa mtu ambaye ni mzawa ambaye ni anachezea nafasi ya ushambuliaji, basi huwa aaminiki sana kama inavyokuwa kwa wageni wanapokuja, kama vile alivyokuja Kagere na wengineo. Wanapotua katika ardhi ya Tanzania, basi macho yao mengi yanakuwa huko katika huyo mchezaji ambaye ametokea nje, hususan katika eneo la ushambuliaji. Sasa hakuna wa mashabiki wengi ambao wanaweza kumwamini mzawa anapopewa nafasi ya ushambuliaji. Ni washambuliaji wachache sana ambao wanaaminika hapa Tanzania. Kwa mfano John Raphael Bocco. Basi tukizungumzia wazawa ambao wana makali kwa hivi sasa, tunaweza kusema ni John Raphael Bocco ndiye anaweza akawa kinara na wengine wakafata. Sasa anaposajiliwa mchezaji ambaye ni mshambuliaji alafu ni mzawa, basi mashaka yanakuwa ni mengi, lakini mimi nadhani tu ni zana ambazo watu wameweza kujijengea kwamba mchezaji anayetoka nje ndiye anaifanya vizuri zaidi. Sio kweli, kwani tumeona Simba Sports waliweza kusajili wa Brazil. Katika wa Brazil wale kulikuwa kuna mshambuliaji wa kuitwa Wilker Henrique da Silva, lakini hakuna kitu ambacho wameweza kukionyesha tofauti na mzawa ambaye amesajiliwa na ameonyesha utofauti, hapa nikimzungumzia Sheva. Sasa mi nadhani tukiwapa sapoti hawa wazawa wataweza kufika mbali ama watafika kule ambapo yupo Mbwana Ali Samatta. Sasa unaambiwa kwamba striker ambaye ni tishio sana Simba pale amekuja na ujumbe mzito. "Siku zote nimekuwa nikiomba niwe moja ya wachezaji bora wa Tanzania." Hayo sio maneno yangu. Unaweza ukajiuliza Sports Lady Ray Kavishe leo imekuwaje anataka kuwa mchezaji bora? Hapana, nimeweza kunukuu maneno ya Miraji Athumani Sheva kutokea pale katika klabu ya Simba Sport. E bana, ni baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba, mshambuliaji Miraji Athumani Sheva anataka nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Taifa Stars. Miraji ameibuka kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba hasa katika kipindi hiki ambacho nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco akiwa nje ya uwanja akiuguza majeraha, ambapo katika michezo 8 aliyocheza amefunga mabao 4 na kutoa pasi 3, nikimaanisha asisti. Mpira unatoka kwake na unaenda kwa mtu ambaye anautia mpira ule nyavuni. "Siku zote nimekuwa nikiomba niwe moja ya wachezaji bora wa Tanzania katika kizazi hiki. Hivyo kwa nafasi ambayo nimeipata sasa katika klabu yangu ya taifa nitaitumia vizuri ili niende kudumu na kuaminiwa zaidi. Hayo aliyesema Sheva ambaye ni miongoni mwa matunda ya timu ya vijana ya Simba enzi zile za Suleimani Matola, kocha mkuu wa klabu ya Polisi Tanzania kutokea kule Kilimanjaro, klabu ambayo imeweza kupanda ligi kuu msimu huu wa 2019 2020. Selemani Matola pia amekinoa kikosi cha Lipuli na huko Lipuli alikuwepo pia Miraji Athumani, lakini pia ndiye kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya Etienne Ndayiragije. Kwa hivyo basi kipindi hicho anaweza kumnoa huyu hapa Sheva, basi ni matunda ambayo yaliweza kuonekana alipokuwa pale Simba B. Lakini pia kwa upande wa wazawa John Raphael Bocco kwa msimu huu hajaweza kuanza vizuri, ambapo tumepata kuona tangia mchezo wake aliocheza wa Simba dhidi ya Azam katika ngao ya jamii na wao kuweza kuondoka na ngao hiyo kutoa ubingwa huo mara tatu mfululizo. Basi John Raphael Bocco bana alipata majeraha ya goti tangia siku hiyo ambayo mechi hiyo iliweza kupigwa na kufunguliwa kwa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara. Tangia hapo hatujapata kumuona tena uwanjani kutokana na majeraha ya muda mrefu ambayo yameweza kumsumbua. Kwa hivyo kwa sasa hivi nafasi yake tunaweza kusema ameikaimu Miraji Athumani na ameiwezea kwa kuwa anapoaminiwa na kocha na kuingizwa uwanjani basi huwa haharibu. Siku zote ni mtu wa kutengeneza magoli, lakini pia ni mtu wa kuyafunga magoli. Ni striker ambaye huwezi kumkompea kabisa na Mbrazili ambaye amesajiliwa kwa dau nono tu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hivyo mi nadhani wazawa wanaweza kawa wapo wengi sana, ni mastrika wazuri, ni imani tu Ya kuweza kuwaamini hususan katika vilabu hivi vya Simba pamoja na Yanga. Ni tofauti kabisa na ambavyo mashabiki wanadhania kwamba mshambuliaji mzuri labda mpaka atoke nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Simba tunapata kuona mshambuliaji ambaye aliweza kufanya vizuri ni Emmanuel Okwi, lakini pia mwingine ambaye anaisumbua Tanzania mpaka sasa hivi ambaye ndiye aliweza kuchukua Golden Boot kwa msimu wa 2018 2019, hapa namzungumzia Meddie Kagere. Basi ni mshambuliaji ambaye ni raia wa kigeni, lakini kwa ukweli ameweza kufanya vitu vikubwa. Kwa hivyo inazidi kujenga dhana kwamba washambuliaji wazuri lazima wao wametokea nje ya Tanzania, lakini hapana, hizo ni dhana tu. Kwa pale Simba sasa hivi tukimaliza Meddie Kagere, nadhani anayefuata ni John Raphael Bocco, japokuwa bado hatujapata kuona katika michezo yote 9 walioicheza hajaweza kucheza mchezo hata mmoja. Nadhani angekuwa ni mzima mpaka sasa hivi, hata kwake tungekuwa tunahesabu magoli zaidi ya 7. Ndo kama hivyo, hao ndio washambuliaji wa Simba. Na Miraji Athumani basi ni kinda, na yeye naweza kusema bado kwa kuwa ndio amechipukia hivyo. Aliweza kuwa pale kikosi B cha Simba, lakini aliona ili niweze kuonekana na kikosi A inabidi niende kwenye timu moja inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Akaweza kutoka akaenda timu mbili tatu, hatimaye Simba wamemwona tena, wamemrejesha kikosini na amekuja kwa nguvu na hari na kasi ya ajabu, na kitu hicho kimempelekea mpaka mwalimu mkuu ama kocha mkuu wa klabu, I mean kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije kuweza kumwamini na kumuita kunako kikosi cha taifa cha Tanzania. Sasa hivi Miraji Athumani ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongozana na benchi zima la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania, wameelekea kule Tunisia ambapo walikuwa waende Libya, lakini Libya hali na machafuko ya kivita sio mazuri, hivyo wameweza kwenda kule Tunisia. Libya ndo wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hivyo Libya wapo pale Tunisia wakiwa wanamkaribisha Tanzania kuweza kuelekea AFCON 2021. Kunako kundi J, basi Tunisia pamoja na wenyewe Tanzania ndio vinara pale juu, wakifuatiwa basi na Equatorial Guinea pamoja na hawa Libya. Kwa hivyo basi Tanzania wana kibarua kizito hapo kesho. Tunatakiwa tuendelee kuwa sapoti hata kama hatupo pale, lakini tunatakiwa tuwape sapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo basi inaenda katika mchezo wake wa pili wa kundi J, na tunaamini kwamba pointi 3 tena ni za muhimu ili kuendelea kujihakikishia mazingira mazuri ya wao kwenda AFCON 2021. Unaambiwa kwamba tuenzetu tena AFCON 2021. Sasa huyo striker Miraji Athumani ni miongoni mwa wachezaji ambao na wenyewe wameongozana na kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania, yupo Tunisia, na kauli yake kama ambavyo nimeweza kuinukuu, anatamani kuendelea kupata nafasi ndani ya kikosi cha timu ya taifa, hivyo ataweza kufanya vizuri zaidi ili kuendelea kuwa mchezaji wa kudumu ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Ni nadra sana kuweza kuaminika kwa kila mechi mchezaji kuweza kuichezea klabu yake ya taifa, I mean kuweza kuchezea timu yake ya taifa. Kwa hivyo kwa upande wa Miraji Athumani anataka kufanya vizuri ili kila mwalimu anapoita kikosi cha timu ya taifa awe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwa ni miongoni mwa ambao wanaitwa kunako kikosi hicho cha timu ya taifa. Ndio kauli ya Miraji Athumani, huku akiendelea pia kumwaminisha mwalimu Patrick Aussems. Anapokuwa amezidiwa basi huwa anamnyanyua mara nyingi super sub Miraji Athumani, na akimuingiza tu kama asiposababisha goli basi ataweza kulifunga yeye kama yeye. Ni mchezo wake wa kwanza aliweza kuanza dhidi ya UD Songo, na kitu alichoweza kukifanya basi tulipata kukiona. Ameingia tu akasababisha basi kuweza kupatikana kwa penalty ambayo aliweza kukatwa ndani ya 18 na ndo akaweza kusawazisha. Otherwise wangetoka wakiwa wamefungwa, japo bao la ugenini la UD Songo kutoka kwa Luis ama kapteni wa timu hiyo liliweza kufanya kabisa kuiondoa Simba kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tangu na hapo kocha amekuwa akimwamini sana Miraji Athumani, basi hakuna gemu ambayo Simba imecheza ligi kuu na Miraji hajashiriki, aidha aanze ama atokee sabu. Ni mchezo kama mmoja ama miwili ndio hakuweza kuwekwa sabu wala hakuweza kuanzishwa.
Huyo ndiye alikuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba pamoja na kocha Patrick Aussems. Wameweza kuanza vizuri, kwa hivyo tutapata kuona matunda mazuri. Ni nyayo za Mbwana Samatta, Happygod Msuva, basi tunaamini kwamba zinaweza kazi zikashikwa na watu kama hawa kina Miraji Athumani, Ditram Nchimbi, lakini pia kinda kabisa ambaye anaaminika na timu ya taifa akitokea Serengeti Boys chini ya under 20. Hapa namzungumzia Calvin John. Ni watu ambao tunawaonea mbali sana huko mbeleni, baada ya miaka 5, 6, 7, basi ni wachezaji ambao naamini watakuwa wamekwisha kufata nyayo za Mbwana Samatta kama wataendelea kujituma na kile ambacho wanaweza kukifanya hivi sasa. Huyo ndio Miraji Athumani. Lakini pia hebu wewe niambie, hata kama sio shabiki wa klabu ya Simba, unamwonaje Sheva anapokuwa uwanjani ama unaionaje kasi yake kwa msimu huu ambao umeanza na ameweza kuanza vizuri sana? Hebu niachie maoni yako hapo, haijalishi kwamba ni mwana Simba ama sio mwana Simba. Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section kuhusiana na kauli hii ya Miraji Athumani ambapo anataka kuendelea kusalia kunako kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania, lakini pia kuendelea kumwaminisha mwalimu Patrick Aussems ili aendelee kumwamini kunako kikosi cha Simba Sports Club. E bana, Simba Sports Club watashuka dimbani siku ya tarehe 24, itakuwa ni siku ya Jumapili mara baada ya breki hii fupi ya wiki mbili iliyokuwepo, basi Jumapili, Jumamosi, Jumapili, basi mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaenda kuendelea. Simba inashuka na wabaya wa Young Africa. Masau Bwire, huku ni Masau Bwire, kule ni Haji Sunday Manara. Wanaenda kukutana siku ya Jumapili. Hapa anaizungumzia Ruvu Shooting pamoja na Simba Sports Club. Sasa tutapata kuona nini atakifanya Miraji Athumani kama atakuwa ni mchezaji ambaye ataweza kupata nafasi kunako mechi hiyo ambayo itakuwa siku ya Jumapili tarehe 24 kwa mwezi huu hapa wa Novemba. E bana, endelea tu kujoin na sisi, acha maoni yako kwa chochote ambacho umekisikia na unahisi kwamba kitakuwa kina mchango mkubwa kama utaweza kukichangia. Maoni yako yanathaminiwa, maoni yako yanaonekana na maelfu ya Watanzania. Kwa hivyo basi, acha maoni yaliyoshiba, yenye kueleweka na ya kuaminika. Kwa hivyo usiandike andike tu vitu ambavyo havieleweki kwa kuwa unatazamwa na maelfu ya Watanzania kutokea ndani ya Dream Online TV. Mimi nikusihi tu kama huja subscribe, time yako kuweza kufanya hivyo. Hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia kuacha maoni yako, kulike kama utakuwa umeipenda. Mimi nikutakie tu Jumatatu iliyo njema kwako. Sport Lady Ray Kavishe, nikwambie tuendelea kuwa na sisi kwa stori zingine zote kali.